Mgonjwa, like I was having a flu.
What are you even explaining? Una explain nini? Unalala na bibi yangu wewe mzee.
Acha.
Nilikuwa na flu.
Babe, acha, si ungoje nikuexplainie.
Okay, ni vile.
Unataka kuexplain nini?
Okay, unaona nimefika hapa
Babe, ngoja nikuexplainie.
Hadi tunasikiza huyu msee, tunasikiza huyu msee.
nilikuwa na flu, unaona? Sasa akaniambia okay, nilikuwa na nini, general body.
Ngoja Babe, ngoja nikuambie. Unaona Empress, nilimcall ni birthday yangu, akasema ni mgonjwa.
Nimeomba off job, nimeomba off job, nikuje mapema nikupige surprise.
Sasa ni birthday yangu na hana mtu wa kumwangalia.
This is your birthday. Then uko hapo na disappoint.
Na si pia nafaa celebrate na sisi, kwani nini mbaya?
I celebrate kwa bed.
Kwani angekaa wapi?
What are you trying to mean?
Angekaa wapi? Si ununue basi viti ya kuja next time atakalia ai.
Sasa
Okay, unaanza kuni question, si ndio? After everything that I've done for you. Do you want me to remind you all the things that I've done for you?
So ulikuwa unataka tusicelebrate na yeye, si ndio?
No. Okay, mna celebrate kwa bed, right?
Tusicelebrate na yeye.
Kwa bed.
Lakini mimi nimekuwa huko nimepanga vitu.
Shida. Unaongea nini wewe? What are you talking? Unakuja unalala na bibi yangu my cousin. Ni fanya hivi tu.
Ni nini? Ni nini mbaya? Si unisaidie hapa. Ni nini mbaya? What is wrong? Ni nini mbaya, director? Ay, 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 ay. Si unisaidie kitu. Ni nini isha happen?
Fanya aje?
Eh?
Sijui, sija interact na yeye, sijui.
What is happening YouTube, my good people? Mazee, karibuni sana guys to a new episode of Umbea. You guys requested for it na tukasema that we have to look for those people, tuwalete pamoja tujue what is happening. But before that guys, make sure that you subscribe, like, comment and share. Before anything else, wacha niseme what we are talking about. It is about the previous post yenye tumepost hapo hivyo jana, I think, about the yule dem tulipata pale hivyo vitu ziki happen, but ilifika to a point jamaa akasema that this is too much this woman is doing to me, so ikabidi tuwatafute tuwalete pamoja tujue what is happening. So guys, karibu sana, feel at home, si kweli? With me mazee niko na guest as you can see, and I want first of all them to introduce themselves tujue hawa ni akina nani. Vipi,
Ah, vipi, niko fiti sana.
uko fiti sana? Mambo iko namna gani?
Mambo iko tu venye tuliacha last time, bado tulikuwa tumesort out.
Aha.
Mama nitafute mother in law. At least we have a conversation with her.
Okay. So first of all, before hata tufike kwa mom, kulienda aje?
We? Okay, venye before sasa after nishatoanisha ule dem na that so called cousin of mine, she tried to come back and beg for ati arudi, but sikuwa hakuna kitu ningemshow yani. Alikuwa asha mess up na ni hivyo tu nikamwachilia akaenda. But she tried, ametuma hadi marafiki zake wakuja wajaribu kuniconvince, but yakishamwagika hayazoleki.
So ndio maana ulisema ukuje na mom.
Na mama at least cause kuna some stuffs tulikuwa tushafanya na yeye, tulikuwa tushasema kwa the previous conversation, so tulikuwa kuja tuongee tuone how we can help each other about that thing. Yeah.
Sasa karibu sana kwa show and feel at home.
Nishakaribia.
Mom, vipi?
Poa sana, mzuri sana kabisa, asante.
Habari yako? Uko salama? Karibu sana. Nimepewa story nikaambiwa wewe ni Mama Marian and mwenye kurequest ni Sundo. Yeye alikuwa amesema anataka muongee mbili tatu. Sijui kama alikuwa amekuguzia vile kulienda ama bado.
Alikuwa ameniguzia but sikukuwa natarajia ifike hapo.
Aha,
Nilikuwa nadhani hiyo ni kitu wangekaa chini waongelelee pamoja and then ikizidi wakuja waniambie.
aha, aha. Okay. Sundo, ambia mom vile kulienda.
Okay, so as you all know, Marian, your daughter, tulikuwa tushafanya ma preparations mingi hadi I guess alikuwa ashakwambia we to pay dowry the following month.
Shika mic, shika mic.
Unajua anakaa kwangu na nilikuwa nimekuja nikaomba ruhusa kwako
Na nikakupea
tukae naye kidogo, ndio tujue how we can tujue about the relationship, the marriage and everything. But so apparently, so it was on her birthday day. I decided to surprise her. Nilitoka job mapema, so at around 3, but I normally natoka job around 6. So nikafika hivi kwa nyumba, but it was too unfortunate that nikapata my cousin walikuwa na wako na affair naye kwa on my own bed. So what I did, I just had to chase them out.
kwa bedi yako.
Kwa kitanda yangu.
So I just had to chase her out. Sijui kama alikuwa amekupatia information, but she tried, alikuja akajaribu kuniambia nini nini, but all was just in vain. Sikuwa nataka stori zake mingi cause nimeinvest kwake hadi wewe mwenyewe unajua nimeinvest kwake na the support yote nimekuwa na support yote inahitajika home nimekuwa natuma. So nilikuwa nishaona future kwa ule dem, but so what she did to me, it is unapologetic.
Sasa mimi nilikupea Meliani roho safi. Sikukuwa natarajia afanye hiyo na hujanipigia simu uniambie. Ungeniambia nijue venye nitadiru na yeye. Mimi hata saa hii najua ako kwako. Hajaniambia kitu yoyote.
Mariana hajakuja kwako bado?
Hajakuja kwangu, mimi hata najua ako kwa Sudi.
We, Mariana ako kwako?
Marian venye nilimtoa hiyo siku hajarudi kwangu. Amejaribu tu kutuma some of the friends tulikuwa tunajuana na wao wakuja wanipatie information ati arudi nimsamee, but sikujua maybe alienda kwa the Embrace. Maybe alienda kwa Embrace cause hao ndio niliwapata kwa bed yangu na wakatoka. So sijui after hapo aliendaje. And that's why mom, mi nakuheshimu, that's why nikakuita ndio tuonyeshe pia public what's going on na tujue vitu tulikuwa tumefanya nyuma kaa tunaweza lipana, cause for me na your daughter no, cause hiyo audacity, hiyo nguvu ya kuja kufanya matendo kama hizo kwa bedi yangu, it is haiwezi.
Kuna kitu moja mam, nilisikia nani Sundo, nilisikia that guy, that cousin ni wa Marianne. Yeah, ni wa Marianne. So does that mean cousin ya Marianne walipatana na wakafanya hizo vitu walifanya?
Okay, venye tuliwafumania kwa nyumba yangu, I guess walikuwa washafanya cause ulikuwa ushasikia hizo tukiingia hadi wewe mwenyewe ulisikia hizo maarufu zilikuwa kwa nyumba, na si wote si watoto, we know what was inside there. And from the look of words na vitu tulikuwa tunasikia, it seems that wamekuwa wanafanya hizo vitu for a while cause wamezoea na kujanga na kujana narudi kwa nyumba late, so they decided hiyo during the daytime wafanye mambo yao. And if you can remember, by the time nilikuwa nawatoa kwa nyumba hadi wanataka kuchum mbele yangu, they don't care, they don't care. She doesn't care all the things that I've provided for her, the support that I've helped for the mother.
Ukiwa hapo.
Nikiwa hapo live, nikiwa hapo live na hata haezi kuheshimu the biggest thing nimekufanyia kwa maisha yako, like ni ajali.
Hiyo ni madharau. Na mbona hukunipigia simu uniambie hivyo? Ningechukua step nikuje niongee na yeye. Nimuite pamoja tujue tusolve hiyo kitu. Hukuniambia.
Okay, so mom, mimi hapo hivyo, okay, kwa heshima zangu, I know that time I was very furious, na mimi most of the time huwa sitaki kuongea kama nimekasirika, naweza toa neno mbaya na najua wewe ni mama mkwe na kuheshimu, so I had to cool down kwanza ndio nitafute director tufanye mambo yetu kwanza.
Mbona hukusema? Aha, umesikia ali cool down kwanza.
Nimesikia juu ya kunipea heshima. But hata kama mnanipea heshima na huyu mtu anamfanya madharau akiwa na yeye. Angekuja tu aniongeleshe tujue venye tutafanya huyu msichana. Juu hata saa hii najua ako kwake, sijui kwenye ako saa hii.
Na umejaribu labda kumtafuta kwa simu?
Sijajaribu kumtafuta juu najua tu ako na Sudi.
Aha,
Juu ni Sudi nilimpea Sudi na nika trust Sudi, nikajua msichana wangu ako vizuri na Sudi.
aha. Ma'am, kuna kitu moja ningependa kujua kwanza before hata tuende mbali. Nilikuwa nimesikia kuna wakati umekuwa mgonjwa, sijui mambo na kidney ama nilisikia ningependa wewe unielezee.
Nilikuwa mgonjwa na kukasemekana natakikana kidney moja na Sudi akajitolea akanipea kidney yake moja juu ya respect.
Aha, aha. So ni ukweli
Hiyo ni ukweli, hata tunaweza affirm cause we did that thing in public, cause hadi wewe ulikuwa hapo hivyo na media
tukipata vile walikuwa na happen.
venye ilikuwa ina happen nika explain cause hiyo ndio kitu iliniuma by the way. Hizi mashopping ndogo ndogo nilikuwa natuma home, hiyo si big deal kwangu. So the biggest part, cause sahi niko na my infections, like I'm naenda check up karibu I think every month, cause for the nilipeana kidney moja, I'm now surviving on one kidney. But so hiyo respect sijui yani ama Marian si mama yako, ni mama wa kambo, ama si mtoto wako ama
Mimi Meliani ni mtoto wangu kuzaa mimi mwenyewe, mimi ni mama yake real.
Okay, sasa mbona haezi ona hiyo effort yenye nimeput in through ya kusaidia, cause I care for you juu nataka hata siku ya harusi ukiwa hapo nafurahia, nikimvalisha pete nini nini, tuko hapo tunafurahia pamoja. That's why I had to do good things for you.
Mimi nikikupea msichana, nilikupea msichana nikiwa nimemlea akiwa mzuri, labda akikuja kwako akakuja akageuka, but mimi sijui hapo sasa.
Mam, najua vizuri mi naendanga kazi morning narudi jioni, so hatupataningi na your daughter most of the time. We only tunapatana na yeye mostly weekends. Na hizo weekends tunaendanga out, we party, like tuna enjoy because the whole week nimekuwa off. So sijui, okay, maybe, but hadi mwenyewe unajua nilikuwa na azimio la kumpeleka shule aende amalizie ma course zake. But so
Kuna kitu moja nataka unipe this part of the kidney part. Unaona? Kulifikia wapi mpaka ukasema unataka kupeana kidney? Which extent did ilifika mpaka unapeana kidney?
Okay, at first nimekwambia tumekaa na udem for 3 years. Tumejua naye for 3 years, but I'm moving kwangu for 2 years. Okay, before unajua mi hiyo time frame ya one year before sa to move in, nilikuwa nishamjua vile mama amesema alikuwa mtoto mzuri, nishaona future kwake, nishaona potential kwake, like she can be the mother to my kids. So like anything concerned ama anything, cause ame grown a single mother and I know the hiyo uchungu yenye mama mkono moja imeraise mtoto wa kisichana na amefika hiyo level yenye ako na tabia nzuri, hadi mwenyewe nimemwembrace, nimesema, "Ah, huyu acha huyu ndio niweke kwangu." But sasa it was so cause the story yenye nilikuwa nimepigiwa, the back story, wamepitia life, let's say kama hard kidogo, so I had to come in through na hizo sympathy and the stuffs niweze kusaidia, cause alikuwa ameniambia hakuna like hakuna mse mwenye alikuwa anapata potential match ya hiyo kidney. So and I said, ah, cause I'm close to her, acha nifanye aje, let me sacrifice my own nimsaidie moja.
So your kidney na mom ndizo zilimatch.
Zilimatch. So okay, hakuna around kwa familia yenye ilikuwa na match.
Hakuna mtu ingine zilikuwa zina match hata yake mwenyewe.
So I had to chukua yangu nimpatie.
Sasa nikuulize, na ushapatiana kidney. Did you even involve your parents, yani your family?
Okay, home wanajua, they know that niko na, cause wanajuana. I know maybe they do communicate kama mother to mother. So wanajua, they know vile vitu yenye nawafanyia.
So kila kitu ilikuwa genuine, kutoa kidney, kuenda kwa giza.
Ilikuwa si ati kitu tumefanyia kwa ati kwa giza, si ati mambo na come we stay. No, it was open, it was open. That's when we involve mom.
So where personally you knew that you are married?
I know that I'm married because hadi nikiwa job I'm boasting I've got a wife back at home. So today hadi kuomba leave haikuwa big deal. Nikasema leo ni birthday ya my mama za pale nyumbani, nitende home mapema, ni we go, then we do, I give her a surprise, yeah.
Oh, so kila kitu ilikuwa genuine. I wanted to get that one clear.
Ilikuwa genuine.
Ilikuwa genuine.
Ilikuwa open, like ilikuwa kwa mwangaza.
And you wanted mom to?
I wanted mom, okay, mom nilimsaidia na mambo na kidney. So mom, cause huyo ndio atakuwa hapo, like yeye ndio atakuwa witness of all the things that I'm doing to her and to her daughter. Yeah, cause she's been struggling with her mom all through. Naget? Yeah.
So you wanted her to give you back the kidney.
Okay, all kitu tu nataka mimi, and just she tries as much as she can, I get back my kidney, cause sahi hakuna penye tunaweza pelekana na huyu msichana. Si ati nini, I'm sorry to say that, mom, but hatukuna mahali tutapelekana na huyu msichana, cause that is full disrespect. That's full disrespect.
Mama, umesikia hiyo story?
Nimesikia hiyo story. Sasa hapo sijui niseme aje ama niongee aje. But kaa ame sindo na Sudi, kukaa na Sudi akakuwa kigeugeu na mimi sijamlea hivyo, so hata mimi sitaki kumuona na sitaki kumsikia juu sikumlea hivyo.
Ala, hutaki mtoto wako?
Sitaki kuna pahali nafika hata nikiwa mzazi unakanya mtoto wako juu ya tabia zake, juu ya hiyo ni mambo ya kuniaibisha, kunipiganisha na majirani, afadhali aende kwenye anataka.
Na nikuulize, wewe mwenyewe umekuwa na issues maybe pale nyumbani na hii kichwa ngumu ilitoka wapi?
Hapana, hapana. Sijui sasa hapo ndio nashindwa juu hata Sudi siku yenye Sudi alikuja nikampea roho safi na huyo msichana, nilijua tu ameenda kujenga familia. So and then Sudi akakuja akanielezea hiyo mambo, hata mimi nilishangaa nikasuda nitafanya aje.
Sasa nikuulize ma'am, a bit of a question. Eh? Ulisema that umekuwa msick for some time, right? Mpaka ikafika mahali ukakuwa na kidney failure and you wanted a kidney. Even your family, even ya kila mahali hakukuwa na match.
Hakukukua.
Kijana akajitolea akakupatia kidney because yako na yake ndio zilimatch.
Akanipatia. Match.
Unaona? So my question is, in case upate that kidney, does it mean that hiyo ndio mwisho wa maisha yako?
Sasa akisema anataka hiyo, hapo nimeisha juu sina otherwise na sina chochote ya kufanya.
So hii kesi ni ngumu. Na umesema msichana hujui mahali yako wewe.
Ah, mi hata sitaki kusikia stori zake 'cause si walitoka hiyo usiku pia ulikuwa walitoka na Empress, niliwatoa wote. Na Empress mwenyewe mahali ambapo analala ni shida. Shana anahitaji support, so sijui hata wampelekana wapi.
Na ulijaribu kumpigia simu?
Ah, siwezi mpigia simu, siwezi mpigia simu tena.
Si ungempigia simu angalau muangalie fanya mtasolve hiyo kitu ishe. Na muniite tukae pamoja tuongee.
Mam, mimi nakuheshimu.
Mimi nikiwa kama mzazi sasa.
Okay, mimi we ni mzazi wangu naheshimu, lakini sasa hapo hata tukae chini haiwezi solve kitu yote, haiwezi solve, haiwezi solve.
Sasa umeamua.
Eh. Ah, huyo msichana acha atafute mtu mwingine.
Mtu anasamehea mara kwanza, unampea time. And then akirudia, saa hiyo ndio una give up.
Mam, unajua kuna vitu zenye unasamehea, kuna vitu unaweza samehea, lakini we imagine going to an extent to my own bed, wa kwa kitanda changu mwenyewe na wafumania kwa kitanda changu, like hata ana respect.
Sasa sida ingefanyika hivyo, ungekuja ama unipigie simu. Uniambie kulienda hivi na hivi na hivi, we ndio hukuniambia na ningechukua step nijue nitafanya aje.
Venye nilikuwa tu nimesema singeweza kupiga kama niko na hasira, kwa sababu mi nikiwa na hasira naweza toa cheche za maneno ambazo ni mbaya na nakuheshimu. Siwezi taka mambo ya mtoto wako ifanye tuharibiane uhusiano mimi na wewe kama mzazi wangu.
Kuna kitu moja ningependa kujua. Unajua kitu moja sitaki, nataka ni kama si kama you guys
Hebu muulize kenye anataka kumaanisha sasa. Hebu muulize venye anataka kumaanisha. Juu simuunderstand venye anataka kumaanisha.
Mam, mi kitu yenye iko, kitu nimesema nitazidi kusema, mi nitaka kidney yangu back.
Hey! Hapana. Hiyo haiwezekani. Hiyo kama ni hiyo hiyo hapana. Hiyo hapana. Hebu nisikie simu. Sitaki. Unataka nikufe? Unataka niage? Hapana, siwezi.
Mam, ni mawili, mi nirudishie kidney yangu 'cause nimesupport your daughter, nimesupport your daughter.
Ah ah. Kama unataka nikurudishie kidney yako, niletee msichana wangu, niletee hapa fanya nilikupea vizuri sana. Hivyo tu tujue.
Nitakuletaje msichana wako yetu umelea mtoto wako na njia zenye hazifai.
Tafuta yeye, tafuta yeye, mlete mpaka hapa juu tuelewane.
Msichana wako mimi nilimfukuza, nilimfumania kwa nyumba yangu, anakuwa anafanya ujinga mingi mingi.
Mtafute basi, mtafute basi, mimi ni mama yake, mtafute fanya nilikupea, mlete mpaka hapa.
Wewe ni mzazi.
Hapana.
Mam, wewe ni mzazi, unafaa kuwa unajua mahali ambapo mtoto wako yuko.
Hapana, hapana. Hiyo kitu haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ni mzazi but mtoto wangu hata akiwa mang'aa, mlete hapa nimuone.
Unasema mtoto hujui mahali yako.
Mtoto mi sijui, maybe to contact Empress tumtafute, lakini sasa mi sijui penye mtoto wake yako.
Mtafute, mtafute, mlete mpaka hapa. Mtafute hiyo ya kwanza, hiyo ya kidney siwezi. Siwezi nikufe nikufurahishe.
Sasa mama, unasema hizo rudisha kidney yangu.
Siwezi.
Mimi mwenyewe nilijitolea.
Hiyo kama unataka niage nikufe, hapana. Siwezi. Rudisha mtoto wangu hapa nijue venye nitafanya.
Empress, nani, Sundo, umesema that kidney mlikuwa mume agree upatiwe.
Siwezi.
Tumeagree, lakini mimi nataka sahi kidney yangu.
Na hata
Siwezi kuwa na hizo mavitu mingi mingi ama nini.
akisema aje siwezi. Hata akisema aje hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Mimi nataka kidney yangu back. Siwezi kuwa naishi na ma complications.
Leta mtoto wangu.
Yet sahi hatuko na mtoto wake, unapata?
Leta mtoto wangu. Unataka kuniua wewe, leta mtoto wangu.
Hatuna mtoto wake.
Leta mtoto wangu.
Ah, mam, si ati naongea kwa ubaya ama nini. Mimi
Hatuelewani hata. Hatuelewani. Mtoto wangu hapa.
mam, unielewe tu, mimi story na mtoto wako sahi tushafunga.
Si nakuelewa, but mtoto wangu mlete hapa kama unataka kidney hiyo haiwezekani.
Mtoto wako sijui mahali ambapo wako.
Juu
Tunaweza tafuta Empress tumtafute tumwambie nini nini.
siwezi rudi kwa theater ati nikutolewe kidney nikuletee. Hiyo kitu haiwezekani. Nataka mtoto wangu mimi. Hata akiwa mang'aa ni wangu.
Sasa mtoto tutatoa wapi?
Hata akiwa mang'aa.
Itabidi tumetafuta Empress.
Hata akiwa mang'aa ni wangu. But nataka mtoto wangu.
Mama, unajua your daughter hakuwa na values hata kidogo, hakuwa na heshima.
Enda mtafute kwa marafiki.
Anakuja kufanyia usherati kwa nyumba yangu mwenyewe.
Enda mtafute kwa marafiki wako, enda mtafute kwa marafiki wako, mpigie simu mjue kwenye yako, mlete mpaka kwa nyumba.
Anakuja kutafuta usherati.
Ndio tuelewane. Juu mtoto ni wangu, hata akiwa mang'aa, mtoto ni wangu, mlete kwangu.
Mama, mimi sijataka ifike hii level yenye tunaanza kuargue na tunarushana maneno. Hiyo si heshima nzuri. Mimi nimelewa kwa njia nzuri.
Hapana, na mimi sitaki na sijasema kitu baya. Leta mtoto wangu hata akiwa mang'aa, mtoto ni mimi nimezaa.
Tujue venye tutafanya.
Mimi nilikuwa nataka tu hivi unisaidie kidney yangu. Mimi hizo pesa zote zenye nilikuwa nakutumia mimi sikuwa nataka.
Hapana, hiyo kitu haiwezekani. Hiyo kitu hapana, hapana, au hapana.
Mimi hizo vitu zote sikuwa nataka.
Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Sasa
Haiwezi enda pahali tufikisane hapo na wewe. Na nilikupea msichana wangu roho safi, nikikupea akiwa mzuri, but wewe unataka kunionyesha sasa ati juu mmekosana unataka kidney yangu.
Sasa mbona mama unawaka?
Siwezi. Unataka nikufe, unataka niage.
Unawaka nini? Unajua mtoto wako hakuwa na morals hata kidogo.
Unataka niage. Hapana, hiyo ni kitu hiyo ni kitu
Mtoto wako hakuwa na morals hata kidogo. Ana heshima, anakujaje kwangu anaanza kufanya usherati kwa kitanda yangu.
hata kama mngekuja tusolve hiyo kitu tujue venye tutafanya. Siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi, hiyo kitu haiwezekani. Nataka niage.
So makosa yake hakukuja kuongea mso.
Hakukuja kuongea kwangu, angekuja tukae chini tusolve hiyo mambo, hiyo kitu ingeisha na msichana ange change, ange change, ange change.
Ndio maana sikuwa nataka zifike hapa hivi. Sikuwa nataka ifike hapa.
Huyo msichana ange change.
Huyo mtoto hawezi badilika. Tabia ni ngozi, hawezi badilika, hawezi badilika.
Angebadilika, ningemuongeresha, ungemstaki mbele yangu, tuone at least tuone kama atabadilika.
Hata kama ningemstaki kwake bado haingerudisha the fact that nilimpata kwa nyumba yangu akifanya mambo yake yote.
Hiyo kitu haiwezekani, haiwezekani.
Unapata?
Hata kama msichana ni mbaya, mimi kidney siwezi rudisha.
Eh?
Hiyo kitu tuliangalia.
Eh?
Haiwezekani, haiwezekani hata. Hiyo wewe unataka kunionyesha na unataka nikufe. Hiyo kitu siwezekani.
Mom, si ati nataka ukufe, ni mawili tu, nisaidie kidney, utatafuta match ingine.
Haiwezekani.
I was willing to give you my kidney, mom.
Hapana. No. Nirudie hata tena. Nirudie hapana. Hiyo kitu hapana.
Sasa si ni yangu na naimiliki, hiyo ni yangu.
Ni sikatai ni yako, but siwezi rudi theater ati nikuletee kidney.
Una survive na kidney yangu.
Wewe unataka nikufe juu mmekosa na msichana wangu. Nilikupea msichana wangu akiwa mzuri. Jua kwenye mmempeleka ama niwe umemuua. Nijue umemuua.
Umeua mtoto?
Siwezi, mimi si muuaji, mimi si muuaji. Tunaweza tafuta Empress tumtafute tujue mahali ambapo iko.
Na bona uniletee mtoto wangu, niletee mtoto wangu mpaka hapa basi.
Mtoto wako alitoka na huyo mwenzake.
Mtafute, mpigie simu, mtafute kwa wasichana ama mtafute kwa marafiki wake, ujue kwenye mtoto wangu wako. Uniletee mpaka hapa nijue mtoto wangu wako safe. Yes. Niletee tu mtoto wangu hata akiwa mang'aa. Nitajua venye nitadili na yeye. But kidney siwezi.
Kwani huyo Marianne ako wapi?
Marianne mimi sijui na sitaki kujua. Mamake hata akitaka nimtafute mimi simtafuti. Sasa penye imefika hata mimi sitaki, sasa sitaki hata mambo yake yote hiyo.
Hata sasa mimi nimesema hiyo kidney sirudishi.
Na mimi kidney nayo utarudisha. Kama tupeleka kwa police case wapi tutarudisha?
Hapana, sirudishi, sirudishi.
Hiyo nayo itarudisha.
Sirudishi na hata usitake ni jam juu uko na mtoto wangu hutaki kuniletea, usitake ni jam mimi.
Mtoto wako kumlesha venye inafaa. Mtoto amegrow na tabia mbaya. Mtoto unakujaje, uko na audacity gani ya kuja kwangu kufanyia vitu zote kwa nyumba yangu?
Mbona nikikupea akiwa mzuri huku mbio masiku yote na ama mbio miaka yote huku niambia ako na tabia mbaya, hata venye alitoka unaniambia ana behave huku kuja kwangu uniambia mtoto ako na makosa. Huku niambia, ungekuja uniambia mam kulienda hivi na hivi na hivi huku kuja. Saizi nataka mtoto wangu hata kama ni mbaya mlete mpaka hapa tuongee. Hiyo iishe.
Sasa nitamtoa aje sasa? Mimi sijui venye alienda.
Mjua mtafute kwa marafiki wake wote wanajua. Si mlikuwa mnaenda out na yeye, marafiki wao mnaenda out na wao, mtafute kwao. Unirudishie mtoto wangu.
Na hao watu wamekuwa wakikutumia ni marafiki zake ama marafiki wako?
Ni marafiki zake au ndio alikuwa ameniintroduce kwake. Yeye ndiye alikuwa ameniintroduce kwao.
Watafute hawa amekuonyeshana na wao, watafute mkuje na wao uwalete wakuonyeshe Mary kwenye yako, mlete mpaka kwa miguu ya mamake.
Na umesema wewe hamjaongea na yeye hata kidogo.
Hatujaongea na yeye hata hajaniambia chochote kuhusu Sudi, hajaniambia.
Hajakuguzia anything.
Hajakuniguzia hata.
Sijui anajua alifanya vitu mbaya, hawezi kuambia, hawezi kuwa nayo courage ya kumshow.
Wewe ndio ungekuja, wewe ndio ungekuja juu wewe ni bwanake, ukuje uniambie Mary anafanya hivi na hivi na hivi, huku uniambia, ungeniita ama unipigie simu uniambie mam kunaenda kunaenda kunaenda, huku niambia. Na ningechukua step nimuongereshe. Sasa kuni mambo ya kuniambia ati juu mmekosana ama alienda hivi na hivi, ati unataka kidney yangu, unataka niage ama unataka aje? Juu siwezi, obvious siwezi rudi theater ati niku nini kidney.
Sasa mama unasema hata ufanye aje huwezi rudisha kidney yangu, hata ikuwe aje.
Siwezi. Siwezi.
Ilikuwa theater alienda ni 2 years ago.
Na siwezi. Hiyo ni kitu haiwezekani.
Ni nini? Ni nini mbaya? Si unisaidie hapa. Ni nini mbaya? What is wrong? Ni nini mbaya, director? Ay, yeah. Si unisaidie kitu. Ni nini isha happen?
Kwani kufanya aje?
Eh?
Sijui, sija interact na yeye, sijui.
Kata hiyo kitu.